Vijana ambao leo mko vyuo vikuu, mna kesho na leo inayojitegemea isiyohusiana na aliyekuzaa, aliyekufundisha wala aliyekukuza. The moment unaondoka hapa chuo, unachokisoma sasa, utofauti wa kimaisha utaanza kujionyesha katika individual level. Wapo watakaokuwa vizuri kwa namna walivyotafsiri maisha yao, na wapo watakaokwama sana kwa namna walivyotafsiri maisha yao. Ukienda Marekani leo, vyama vya siasa unasikia kuna Republic, unasikia kuna Democratic. And soon baada ya uchaguzi husikii tena kuna vurugu mechi za kisiasa. Unadhani kwa nini taifa kubwa lenye population kubwa kama lile, au China, taifa lenye population kubwa kama ile, leo kuwe kuna chama kimoja, halafu baada ya huu uchaguzi unaozungumzia hawazungumzii tena masuala yanayohusu uchaguzi? Maana yake, pamoja na kupata elimu hiyo mnayoipata leo, mchawi wa kweli ni kujimudu kimaisha. Na namna pekee ya kujimudu kimaisha ni kuyatafsiri maisha kwa namna iliyo sahihi. Kwa kwenye hii mobu mkiwepo hapa, Msando amezungumza kwamba ni mwanafunzi. Profesa huyu ni mwalimu wetu na ni mwalimu kabisa wa Advocate Msando. Lakini hata mimi niliwahi kuwa na umri huo mlionao leo. Tulikuwa tunatembea profesa, tunatembea chuo kikuu hapo kwa mguu mpaka hostel ya Mabibo pale. Wakati huo mfukoni una shilingi 150 au 100 isiyotosha hata kupanda daladala. Lakini walikuwepo pia wenzetu wengi tu ambao walikuwa wanatoka pia kwenye mazingira mazuri sana maisha yao, ambao pia leo ukiwaona life limegeuka namna hii. Sisi tunasema alhamdulillah, lakini wenzetu walitafsiri maisha yao kwamba yalifungiwa au yalifungiliwa, tunasema their life was almost embedded kwenye maisha ya wazazi wao. Waliotafsiri hivyo walikwama. Kwa hiyo ndugu zangu, mafanikio mnayoyaona leo ya mtu yoyote yule, awe ni mfanyabiashara au asiwe mfanyabiashara, mchawi wa kweli ni jitihada. TAHLISO, mchawi wa kweli ni jitihada. Rais wa TAHLISO, meseji yangu mimi ni moja tu kwako na kwa wanafunzi wengine wote. Maisha sio mepesi. Life is tough. Maisha hayako kwenye propaganda na vinywa kwa maneno mengi mengi sana. Waliofanikiwa wamehustle. You must embrace the pain because within it there is fuel to make your car move. Na lazima muwe consistent bila kupotea kwenye focus yenu, kwa sababu siri ya maisha na mafanikio yamefungiliwa kwenye consistency. If you are consistent enough, that means utakuwa focus kwenye purpose. Kwa hiyo msije hata kidogo mkadhani maisha ni mepesi na kuweza kuyaharibu kwa siasa ndogo ndogo na zisizo na mashiko. Go deep kwenye masomo yako. Kama baadaye unataka kuja kuwa mfanyabiashara, utachoose utakapokuwa mkono huu una jambo na mkono huu una jambo. You still have time. Tunasikitika tunapokuta wakati fulani kijana ambaye tunaye unaona ni kama vile anachukulia maisha kuwa ni mepesi. Life is not simple. Albert Msando ni mkuu wa wilaya. Nadhani historia ya maisha yake anaweza kuyaeleza yeye mwenyewe. Profesa atakuja kueleza.
Lakini hata sisi wakati fulani unaweza ukapendwa au kuchukiwa sana sana na vijana wenzio, sio kwa sababu una makosa mengi sana wala, lakini kwa sababu ya huruka tu kwamba hata huyu naye awe mkuu wa mkoa. Hapana, ni jealous tu, yani sio kwamba kuna jambo jipya na kubwa umefanya wala. Lakini nataka niwaambieni, mtu kama mimi Bwana Chalamila, sina historia yoyote ya kaka yangu, baba yangu wala mama yangu kuwahi kuwa kiongozi katika serikali. Sina.
Lakini mimi kauli mbinu hii mlioiweka ya Never Again, kwanza ni kauli mbiu ambayo imetumika katika mataifa mbalimbali katika nyakati mbalimbali. Sisi wa kwanza kutumia neno never again, na nchi hizo mbalimbali na mataifa mbalimbali yalitumia never again baada ya kuwa limetokea jambo ambalo waliona kwao sio la kawaida na halistahili tena kuwa never again. Na ningeweza kuwachambulia nchi hii baada ya tukio hili walisema never again. Nchi hii baada ya tukio hilo walisema never again. Nchi hii baada hii never again. Sasa nipende nisipende, mimi ni waziri ndani ya serikali, nikizitaja miko ya kazi yangu ya sasa inaweza isinisaidie kuwa nimeishi katika hilo. Lakini ziko nchi zilikumbwa na misukosuko, tufani, na baada ya hapo zikasema never again. Na walisema never again, never again, never again what happened yesterday. Kwa hiyo umechagua kauli mbiu ambayo inaashiria kuna lililotokea ambalo si la kawaida, halifanani na nchi yetu, la maumivu, limetikisa nchi, lakini kwa sababu nchi imebaki inasema never again, never again to what happened yesterday. Maana yake tunasema yasitokee tena, na yasitokee tena aslan, sababu sote tunafahamu yako mambo ambayo yametokea katika mataifa mbalimbali yamewafanya waseme never again. Na sisi yako mambo ambayo yametokea katika taifa letu hili, sasa tunasema never again. Na msingi wa never again ni nchi yenyewe kujitambua ni nchi ya aina gani. Tanzania ni nchi ya aina gani? Lakini Tanzania ni taifa la aina gani? Na hili taifa la Tanzania limejengwa katika misingi ipi? Na je, misingi hii imejaribiwa? Imekuwa tested? Na kama imejaribiwa, imejaribiwa katika mapito. Je, hayo mapito ya Tanzania katika nyakati ngumu, ni nini kilisaidia Tanzania iweze kupita na kubaki imara katika nyakati hizo ngumu? Lakini ni nini nafasi ya Tanzania? Nini dhima ya Tanzania katika Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati? Haya tunayosema never again, athari zake sio kwa Tanzania tu. Sisi ni lango, na ni lango ambalo nchi nyingine zinaitegemea Tanzania ili kuendelea kuwa na uchumi imara. Malawi, Zambia, Burundi, Mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, lango lao kubwa la bidhaa zao Tanzania. Sasa nianze kwa haraka, najua muda tuko wengi na nisingependa nitumie muda mwingi kwa sababu makubwa na muhimu yanakuja na wenzangu hawa.
Kubwa kuliko lote, Tanzania ni nchi aina gani? Sisi Tanzania ni nchi aina gani? Hayo yameelezwa katika katiba. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 3 inaeleza wazi kabisa Tanzania ni nchi aina gani. Inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa isiyokuwa na dini, yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hiyo ndio Tanzania. Ni Jamhuri ya Muungano. Maana ni muungano wa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kuunda Jamhuri ya Muungano. Lakini ni nchi ya kidemokrasia. Na ndio maana Tanzania haijawahi kuacha demokrasia. Imekuwa na aina tofauti za demokrasia kwa nyakati tofauti kwa sababu mahususi. Toka tunapata uhuru mwaka 60.